BM Creative.
Haya, haya, macho yanakataa, lakini moyo unashangaa, ona mwili unataka kuwa na wewe, na sisi sifuri ni hasara. Kitu gani unataka kitachofanya mpaka niwe na wewe? Shagara bagara, mambo tafarani, ni mapenzi ya mamani, nashangaa.
Sunei, kwani una shida gani?
Pino, sina shida yoyote.
Kama una shida yoyote, kwa nini unaweka kipingamizi katika hili jambo?
Pino, kipingamizi lazima kiwepo. Mimi siwezi kufanya kitu chochote na wewe mpaka ukamilishe prosesi zote.
Kwani uniamini?
Sitamani kuishi katika kuamini, ila ingependeza zaidi kama ungefuata prosesi zote. Mimi nitakupa unachokitaka.
Sunei, tumekaa kwenye mahusiano muda gani? Nabakia tu kula kwa macho.
Ni muda mrefu sana, ila naweza kusema yote hayo umeyataka mwenyewe. Ungekamilisha prosesi zote mapema. Mbona sasa hivi mimi ningeisha kupa unachokitaka?
Sunei, ni mara moja tu.
Hapana Pino, mimi siwezi.
Au nipendi?
Nakupenda Pino, lakini siwezi.
Noya, hivi ni kweli kwamba upo serious yani afanye kazi kwenye kampuni yako?
Yeah, niko serious. Kwani kuna ubaya?
No. Najaribu kulinganisha, Hania ni rafiki yangu. I know her. So usinifiche kitu. Au ukimtizama Anie ni mtu ambaye hatarajii na wala hana mpango kuja kwenye kampuni yako, lakini umekuwa ukilazimisha mara kwa mara Anie aje kwenye kampuni yako. Wewe huoni kama unamlazimisha?
Ponce, Anie mimi namfahamu vizuri sana. Yaani ni mtu ambaye yuko very smart. Na ndio maana mimi namhitaji.
Maybe she's very smart, but she's very smart to you, not to me, because I know her well. As I told you, Annie, she's a very close friend to me. But sina maana mbaya kwamba nitamkandia, maybe hizi ni kazi, unaelewa. Lakini imekuwa ni ajabu sana kwa kulazimisha kitu ambacho mtu anacho na wakati wengine wanacho pia. Taaluma gani ambayo unahitaji ambayo vijana wengine hapa nchini hawana? Kuna vijana kibao mtaani hawana ajira, wanatafuta ajira. Ukiweka tangazo maybe kwa siku ya leo tu kupata vijana 200 inawezekana, lakini unalazimisha Anie. Anie ni nani?
Uko sahihi unachokiongea. Lakini wakati mwingine si vyema sana kuchukua mtu tu ambaye humfahamu ukamweka kwenye kazi. Inaweza ikawa hatari katika kazi yako. Anie mimi namfahamu vizuri na ninajua utendaji wake wa kazi ukoje.
Uliniambia kwamba hivi karibuni utasafiri. What I mean kwamba utakapokuwa kwenye trip yako, means Anie atakaimu nafasi kwenye kampuni yako, si ndio maana yake?
Ndivyo itakavyokuwa.
Oh. So fun. So unamwamini Anie?
100%.
100%.
That's good.
Kwani wewe muamini?
I know, just think. Nilikuwa najaribu kufikiria. Anyway, sina maana mbaya.
Shoga yangu, naona unazidi kupendeza, mtoto unazidi kuwaka.
Wapi bwana, maisha yenyewe haya.
Maisha umeyapatia mwenzangu.
Ni bora hata ningeyapatia.
Alafu nimesahau, hivi mmefikia wapi na Pino?
Rafiki yangu, yaani kuhusu Pino, toka nilivyomwambia aje ajitambulishe nyumbani, Pino amekuwa ni mtu wa kunipiga kalenda. Pino kila nikimwambia anakuja nakuja, mpaka leo kimya, hata sielewi Pino ana mpango gani.
Ina maana toka kipindi kile bado
Yaani rafiki yangu, nitoka kipindi kile nilivyokuambiaga nataka Pino aende nyumbani akajulikane, lakini mpaka sasa hivi Pino yani simuelewi kabisa rafiki yangu, sielewi. Na mbaya zaidi, juzi nimeenda kwa dada yangu, nimefika tu, cha kwanza ananiuliza huyo mwanaume wako yuko wapi? Yaani nilikosa hata majibu ya kumpa dada yangu. Lakini huyu Pino jamani, hata sielewi ana mpango gani, anataka kunidhalilisha kabisa.
huyu Pino anaonekana sio muoaji. Laiti angekuwa mtu ambaye yuko serious na kukuoa, angeshafanya process zote. Lakini kama kweli mpaka leo hajaeleka chochote, kweli rafiki yangu, bora hata kipindi kile ulimkataa. Laiti ungemkubali, ungepotea.
Rafiki yangu, yaani namshukuru sana mama yangu, maana asingekuwa mama yangu sijui hata sasa hivi ningekuwa wapi. Mama yangu kanielekeza vizuri, kanilea katika maadili, na ndio maana nilikataa kufanya kile anachokitaka.
Lakini pia mengine Mungu huenda amekuepusha naye. Labda huenda hata angekuoa angekusumbua.
Hivi wewe unawazia ndoa? Yaani unaweza kuolewa? Labda tu naweza kukwambia kitu kimoja. Mimi hapa nimeshafuta ile ndoto, ipo siku tutakuwa wawili. Nimebaki na ndoto moja hii, ipo siku nitakuwa tajiri. Sijui umenielewa? Alafu karne hii hamna mtoto wa kike ambaye anawaza masuala ya ndoa. Binti, unapotea, tafuta kwanza pesa. Sijui umenielewa? Au ndio naongelea huko yanatokea kule? Kwa ushauri wangu tu, achana na masuala ya kuolewa, tafuta kwanza pesa.
Rafiki yangu, heshima ya mwanamke sio pesa. Heshima ya mwanamke ni ndoa. Hizo pesa unaweza ukazitafuta ukiwa kwenye ndoa yako. Ili uheshimike katika hii jamii, ni lazima uwe na ndoa na wala sio pesa.
Eti yo ndoa, mume, binti unapotea. Alafu pia kwenye huo ujinga naomba mimi kabisa mniondoe, maana ninachotaka kukuambia mimi hapa nikikosa hiyo pesa, mwili wangu wote unaishiwa nguvu.
Wewe nawe usitake kumpoteza mwenzio. Kama kaamua kuolewa, mwache aolewe. Wewe unayetafuta hizo pesa zitafute, lakini usije ukamwongopea mwenzio, oh, asiolewe atafute pesa. Hizo pesa hawezi kutafuta akiwa kwa mume wake. Ana uwezo wa kuolewa na kutafuta pesa. Na kujua vizuri rafiki yangu, wewe unapenda pesa. Yaani unapenda pesa mpaka umepitiliza. Hizo pesa zitakuja kukupoteza. Na pia kwa umri wake ni sahihi, akipata mchumba anaolewa. Kwa hiyo mama yangu, wewe tafuta hizo pesa na mwenzio mwache aolewe, lakini usimpoteze. Si unanielewa?
Alafu wewe, huyu ndo rafiki yako ambao uko unaniambia kila siku, wewe naye rafiki naye ndo huyu. Ila kweli, mbona bado anaonekana mshamba? Anyway, mi sina muda wa kupoteza kuendelea kusikiza mazungumzo yenu mnayoyaongelea. Tunaweza tukaondoka.
Hebu twendeni, maana wangu ni mchanganya.
Pino, kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani Ponce?
Najua wewe ni mtoto wa kiume Najua unatafuta maisha, sivyo?
Yeah.
Nataka nikupe deal. Nahitaji uniletee hard disk ya PC ya Sinja.
Ponce, hadi diski ya Sinja?
Yes.
Wea nini?
Pino, hupaswi kuuliza maswali kama hayo. Wewe fanya jukumu lako, upate chako, kila mmoja apate 50 zake. Basi.
Mbona hiyo kama kwangu ngumu sana?
Pino, hiyo ngumu kuniletea hard disk. Imagine wenzio wanaenda kuvunja bank, wanaiba. Sembuse wewe kuiba hard disk tu. Very simple task.
Okay, wewe umejiandaa na shilingi ngapi?
Well, mimi nakupa 100,000. Njoo naye.
Ponce, umeandaa 100,000 kwa ajili ya hiyo kazi.
Yes.
Hivi unajua hiyo kazi ni nzito sana. Mimi nikajua utasema labda hata utanipa mawe matatu hivi.
Unamaanisha 300,000?
Ya, 300,000 hivi. Kidogo ingenipa hata hamasa ya.
Okay, tusibishane sana. Mimi nakupa 200,000. Tufanye biashara.
200,000.
Yes.
Okay. Sawa.
Fantastic.
Haya.
Ehe. Mmefikia hapo wewe na huyo mtu wako?
BM Creative.